Ajenda kubwa inayotusumbua kwenye wilaya ni nini jamani? Mheshimiwa Madiwani, ni nini? Ni mapato. Mapato ya ndani. Mpaka sasa hivi tunapozungumza tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha. Leo ni tarehe 20 ngapi? Bado siku 7 tu. Bado siku 7. Hatujafikia malengo yetu. Hapa mkononi nazo barua mbili hapa. Moja imeandikwa tarehe 8 Mei mwaka huu, imeandikwa tarehe 7 Juni mwaka huu, Juni juzi. Na barua zote hizi zimesainiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeye mwenyewe kwa mkono wake, zote mbili. Naona kalamu ya bluu hapa. Barua ya kwanza tarehe 8 Mei imeelekezwa kwangu na kwa aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri Bwana Rafaeli Siumbu. Na kuonyesha uzito wa barua hii, haijaandikwa kwa mkurugenzi wala kwa mkuu wa wilaya, imeandikwa kwa majina. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya madiwani utaona hapa Mheshimiwa Joshua Nassari, mkuu wa wilaya Monduli, Bwana Rafaeli Siumbu, mkurugenzi mtendaji. Hilo andiko juzi tarehe 7 kwa majina hivyo hivyo, Mheshimiwa Joshua Samuel Nassari kwa wilaya Monduli, sawa, na Bi Happiness Rafaeli Laiza, mkurugenzi mtendaji. Na kichwa cha habari cha barua hii ni mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ndani ya ndani kufikia Mei 2020 ngapi? 23 kwenye halmashauri ya Monduli. Na hii ya tarehe 7 Juni, takumbuka waheshimiwa madiwani kwamba tarehe 7 mwezi Juni ndio siku ambayo mkeka wa wakurugenzi ulifanya nini na madasu ulitoka. Kwa ndio siku ambayo mkurugenzi alibadilishiwa kituo cha kazi kwa mkeka, akaambiwa atoke alikokuwa aje wapi? Monduli. Lakini tarehe hiyo hiyo, yani jina lake limetoka tu na tarehe hiyo akaandikiwa barua na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hata hajafika Arusha bado, tayari barua ishakuja wapi? Ofisini kwake ya mapato. Na miongoni mwa assessment ambazo viongozi wanafanyiwa sasa hivi, kigezo cha kwanza ni nini? Ukusanyaji. Sitaki kuwadanganya. Sasa waheshimiwa madiwani, ninyi hapa, ninyi mna uhakika wa kazi yenu kwa miaka mingapi? Miaka 5. Baada ya miaka 5 unaanza kuanza tena upya. Au uongo, Mheshimiwa Makamu?
Ni kweli.
Mimi mkuu wa wilaya na mkurugenzi na baadhi ya watumishi walioko na watumishi tulioko ambao sisi wanasiasa kama ninyi waheshimiwa, mimi sina uhakika wa nafasi yangu nilionayo kwa siku nyingine moja ijayo, si ndivyo? Nafikiri naeleweka. Mkurugenzi mtendaji hapo hana uhakika wa nafasi yake aliyoikalia kwa siku nyingine moja hii ijayo. Kwenye majibu yaliyoandikwa kwenda huko juu, na barua hizi nakala ya barua hizi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, imekwenda kwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa waziri, barua zote mbili hizi. Kwa mimi naandikiwa barua ngumu ya mapato, alafu inakwenda kwa mwajiri wangu ambaye ni mkurugenzi, ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI.
TAMISEMI.
Na kwa kujua barua yote ikienda kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, maana ile barua pia inaenda kwa mkuu wa nchi, kwa rais, kwa sababu rais, kwa maneno mengine unaposikia waziri wa nchi ofisi ya rais, maana rais ndio waziri wa hiyo wizara vile vile. Sio kama mnaelewa hiyo lugha. Au kasikia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, maana waziri mkuu ni waziri wa hiyo wizara. Kwa maana nyingine barua hizo ziko kwenye ofisi ya nani? Rais wa nchi. Sawa sawa jamani? Sio kama tunaelewana. Na majibu yaliyojibiwa ambao alijibu aliyoko mkurugenzi wenu Siumbu, maana nakala zinakwenda huko hali kadhalika. Sijui alijibu nini, sijui aliongea nini hiko hapa, sijui aliamua nini fulani huko, lakini walifanya mabadiliko ambayo mkuu wa nchi leo anafanya. Katika majibu ambayo alijibu Bwana Siumbu, anaandika barua tarehe 22 mwezi Mei, kwa sababu alitakiwa ajibu ndani ya siku 14. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, miongoni mwa mambo ambayo aliainisha kama mkakati wake wa actually mkakati wa halmashauri ya Monduli ya kuhakikisha kwamba kufikia tarehe 30 mwezi Juni Inakuwa imefika kiwango cha makusanyo kwa 100%. Iko hapa. Mojawapo aliandika hivi: chanzo cha ukodishaji wa mashamba, renting of asset charges. Akasema sababu kutokusanywa kwa gharama za ukodishaji wa mashamba ya halmashauri katika vijiji vya Mairete, Malendikinya kutokana na msimu wa kilimo kuanza mwezi Machi. Na akaambiwa aeleze mkakati wake. Akasema mkakati hapa ni kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kukusanya mapato hayo, na kwa kipindi cha Mei Juni ambao ni mwezi wa 5 na wa 6, mapato yatokanayo na ukusanyaji wa mashamba yatakusanywa kufikia lengo la asilimia ngapi, mwenyekiti?
100.
100. Hii barua imetoka kwenye halmashauri yetu. So ameandika mkurugenzi. Kwa maana nyingine ni mkurugenzi, ni halmashauri imeandika. Viko vitu vingi ameandika. Mheshimiwa mwenyekiti, nafahamu kwamba kwa siku ya jana mlikuwa mnajadili hapa kuulizana habari ya mashamba ya huko juu, ya mashamba ya shairi ya ngano. Anafahamu kwamba mmezungumza hapa na mkasema kwamba mapato haya au mashamba haya si ni mashamba ya vijiji. Lakini huku kwenye document yenu ambayo mmemwandikia mkuu wa mkoa ambaye amekwenda mpaka kwa rais wa nchi, mnasema kwamba tunategemea mwezi huu wa 5 na wa 6 tufanye makusanyo huko juu yafike 100%. Sasa mnasema yaende kwenye mali ya vijiji. Na nyaraka nyingine iko hapo. Imeandikwa tarehe 24 mwezi wa 8 2021 kwenda kwa walikuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, na ikasainiwa na mkaguzi wa ndani Jimmy G Magesho. Asante sana. Miongoni mwa mambo yalizungumzwa huko, kwa sababu alielekezwa na alikuwa na maelekezo ya mkuu wa mkoa baada ya ile kamati yake ambayo ilikuja kufanya kazi, kabla ile kamati yake ambayo ilikuja kufanya kazi huko, inaonyesha makusanyo ya fedha ambayo alikuwa anafanya kwenye mashamba ya ngano na vijiji kwa siku za nyuma. Na hapa mkaguzi wa ndani anaonyesha namna ambavyo fedha ambazo zilikuwa zinakusanywa na vijiji hazikujulikana zilikokwenda. Hazikuwahi kuingizwa kwenye mfumo, hazikuwahi kuingizwa kwenye akaunti ya kijiji, hazikuwahi kuonyesha namna gani lini vijiji vimekaa vikampangia matumizi. Lakini pesa hapa shilingi bilioni 79 kijiji cha Imairete malaki 990 hatukujua zilikwenda wapi. Lendikinya huko sijui milioni 10 na ngapi hapa 12 lakini ngapi hazijulikani zilikwenda wapi, ambazo zinaonekana shilingi milioni 4 tu. Na hii taarifa iko imeeleza mambo mengi sana ya mkaguzi wa ndani hapa. Jana waheshimiwa madiwani mnasema haya mashamba ni mashamba ya vijiji, wakati mnafahamu ilitumwa timu kutoka kwa mkuu wa mkoa. Mimi nilikuwa sijaja hapa. Sikujua nilikokuwa wakati huo, kwa sababu sikumbuki ni mwaka jana mwaka juzi. Ilikuwa mwaka gani? Karibu, ilikuwa lini? Waziri mwaka juzi mwaka jana, I don't know. 21 22 hapo. Utaangalia uniambie. Na ikatoa mapendekezo na mkuu wa mkoa akaelekeza kwenye wilaya huku kwamba mashamba hayo yote yako chini ya halmashauri na fedha za ukodishaji wa mashamba hayo ziingizwe kwenye akaunti ya halmashauri kwa kutumia control number, iwe sehemu ya own source, mapato ya ndani ya halmashauri ya Monduli. Waheshimiwa madiwani, ninyi mko hapa, najua mpaka sasa hivi kuna hela mnadai kuza posho. Uongo ukweli? Tuongee ukweli. Amdai posho? Amdai hela sijui ya ziara sijui ya nini? Mheshimiwa diwani hapo amdai. Halmashauri iko hoi, haina fedha hizi. Halafu sisi tunahangaika kutafutia fedha ambazo tunasema zije kwenu, ni mapato yenu ya ndani, haiendi kwa mkuu wa wilaya, yenu mnapangia matumizi. Halafu nasikia mna kamgomo kameanza huko. Sasa waheshimiwa, nataka niwaambie tu kwamba with the documents I have na namna ambavyo fedha zimepigwa huko nyuma, zimefanywa, zinachezewa. Kijiji kimoja 79 millions. Hatujui zimekwenda wapi. Halafu maelekezo yanatoka serikali kuu kwa kusema maeneo haya yasimamiwe na halmashauri. Yaani wewe unapewa fedha kama halmashauri, unapewa eneo na unaambiwa kusanya wewe, ulitumia wewe, huyu ng'ombe mchukue wewe, mkamue wewe, tumia wewe, panga matumizi ya maziwa wewe. Alafu unakuja unasema huyu ng'ombe, unajua huyu ng'ombe ishi takitaki, huyu nataka nimpe kaburu wewe kwake. It's unless otherwise, unajua ukishampa kaburu wewe ndio unaenda kuyafuata yale maziwa, unayachukua mwenyewe na unayanywa peke yako. Mimi nataka niwaambie tu waheshimiwa kabisa, with a very serious tone. Mimi sio wilaya yangu ya kwanza kufanya kazi.
Nishakuwa mbunge wa awamu mbili successfully, you all know. Nimekuwa mkuu wa wilaya Bunda, mahali ambako mimi nilipewa mpaka barua. Hakuna mkuu wa wilaya mwingine kwenye mkoa wa Mara, na naongea mbele ya kamera kwa sababu ni uhalisia. Aliwahi kuandikiwa barua na Chama cha Mapinduzi mkoa wake kumpongeza, na ikasainiwa na katibu na ikaenda nakala kwa katibu mkuu kwa usimamizi mzuri wa kazi, miradi na mapato mkoa wa Mara. Hakuna DC mwingine, niliandikiwa. Siku naondoka, siku mkeka unatoka, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, akubadilisha mimi kutoka Bunda kwenda Iramba. Mimi nilikuwa naenda kusoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri kuu ya wilaya siku hiyo. Nimefika saa 5 tunaingia kwenye ukumbi, ile tumekaa tu hivi, simu kucheki message hivi, nikajiona napaswa mimi niende wapi? Iramba, sio Monduli, Iramba. Kwa hiyo kikao kile nilisoma utekelezaji wa ilani nikiwa najijua mimi mguu nje mguu, kwa sababu tumeshaingia pale kumbi bidi nikasoma. Lakini kumbe Chama cha Mapinduzi halmashauri kuu ilikuwa imeweka azimio na ikapitisha azimio la kunipa hati ya pongezi kwa kufanya usimamizi mzuri wa miradi na ukusanyaji wa mapato. Wengine sasa najua hapa mpige makofi na mimi sitaki mpige makofi, mimi nishapata hati iko nyumbani kwangu kule. Na faili tayari, mafaili huko ya wahusika, vyombo huko yana taarifa hizo ziko huko. Kwa hiyo I have no problem.
Usitunyime kukupigia makofi.
Sasa mheshimiwa mnanipigia makofi. Labda mnanipigia makofi huku mimi nahangaika huko mpate mapato mfanyaje, alafu nasikia kuna watu wengine wanavuta mguu nyuma. Mimi siwezi kubali makofi ya kinafiki. Let me be honest. Kabisa. Alafu huku mimi naandikiwa barua huko. Personal letters na majina yangu zinaenda kwa, alafu mimi naonekana mzembe kwenye wilaya yangu nashindwa kufanya kazi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wewe una uoka wa miaka 5, mimi sina uoka wa siku moja. Hii kazi naipenda na napenda mshahara wangu na napenda watoto wangu. Haya niweke wazi kabisa. Kwenye hili hakuna atakaye nirudisha nyuma. I would rather be honest with you. Kabisa. Na nataka niwaambie, yaani kama wewe unafikiri kwamba utanitingisha sisi utanifanya namna gani? Mimi nishazoea misukosuko my friends. Mimi natoka siasa ya upinzani, misukosuko nilipitia ya kutosha. Na nyinyi mnajua sababu wengine tulikutana kwenye misukosuko hapa. Kwani mkumbuki mpaka makuni si mnajua? Yes, tunajuana. Unajua uzuri ni kwamba tunajua. Tunafahamiana. Yaani Mheshimiwa Diwani wa Sepeko unanijua miaka mingi. Mimi na watu hatujakutana hapa, yani hatujakuja kukutana kwenye baraza hili. Mimi na watu hatujapeana namba ya simu hapa au uongo? You know me, tunajuana. Na hiyo mkiamua tuvutane vutane, huo uwezo nina. Yaani hao vizuri kabisa. Tena wakati ule nilikuwa siku hizi na mamlaka rafiki yangu na bendera ya taifa. Mkurugenzi, zamani nilikuwa na kabendera ka bunge tu itakana nguvu. Ameshona sio ya bunge. Kwenye hili nataka niwaambie tu waheshimiwa madiwani. As long as najua kwamba ninafanya kazi ya Mungu na ninafanya kazi sahihi, mimi pamoja na wenzangu kwenye kamati ya usalama na watumishi wengine wote ambao tumeamua kwenda pamoja, hakuna kitakachoturudisha nyuma kabisa. Kwa sababu haya mashamba yamekuwa shamba la bibi, kila mtu ana hela anavyotaka. Nimeenda huko juzi kwenda kukagua, tunaenda kupima na watu wenu hapa, watu wa ardhi hapa. Tumeenda huko juu kupima na vioo, naambiwa huko juu kuna fujo, nitafanyia vurugu, si nitafanyaje? Yaani kweli mimi nataka nitishie vurugu kweli? Na nikaenda tena, nikaenda bila askari. Muulize na usidi, nikamwambia sitaki askari yote. Nilichukua ofisa mmoja kutoka ofisi ya DSO, nikamwambia let's go. Waziri yuko hapa, waziri yuko hapa, sijamuona. Afisari. Nilikuja au sikuja? Tulifanya kazi au tujafanya kazi? Nilikuja na askari. Kulikuwa kuna vurugu. Sasa nilibeba nyama choma kwanza hapa. Nilinunua nyama choma hapo, tukaenda kule tukala ugali kule mashambani. Huko nako ambapo kuna vurugu. Hakuna vurugu ya. Yaani mtu anakutisha ili uogope kwenda, ili yeye aendelee kutafuta kunyonya mrija wake. Aendelee kufyonza mrija wake. Tens of millions. Tuache ziende. Actually hundreds of millions. Ziache tuzicheze cheze. Alafu tunaenda kuhangaika na mtu anakuja na kondoo mmoja na mbuzi mmoja sokoni mfugaji, au tunawahamia tunawafanya, alafu mashamba yetu yako hapo juu. Mtu analima anatoa shairi anapeleka breweries anauza anafanyaje? Alafu tukusanya laki moja ya kukodisha. Sisi chokoto ni akili au matope? Na mimi naweka msemo wangu wazi kabisa mbele ya kikao hiki, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Kabisa kabisa. Open. Mimi mtoto wa mchungaji kiroho safi kabisa. Mimi sina shida na mtu hapa, madiwani wote hakuna sehemu tumekorozana na mtu yote hapa. Na wote ni mashahidi mnajua. Hakuna kama yuko ananiambia hapa, hakuna. So far. Lakini kwenye la mapato, mbona mnataka kutuvuta nyuma? Sawa basi. Mmeamua ile maeneo myatumie kwa kazi nyingine. Ni halmashauri, you can decide whatever you want to. Lakini in the meantime, yale ni mashamba yana ngano ndani yake, yana shairi.
Na kwa sababu matumizi yake mpaka sasa hivi ni kilimo, hawa wanaolima lazima walipe pango kwa halmashauri, hakuna namna nyingine. Kwa ninyi mkiamua kesho na kesho kutwa mnaenda kufanya, mnataka mpime viwanja, mtafanyaje? We will have no problem. Sasa tutakuwa na shida yote, kwa sababu tutakuwa ni mpango ule, mpango wa sasa ni kilimo, si ndivyo? Kwa wanaolima walipe. Hakuna namna nyingine. Hakuna namna nyingine. Na yale mashamba sio mashamba ya vijiji, naomba niwaambie ukweli tena. Mpaka mamlaka maelekezo mengine atakapokuja, mimi na kwenye file na mnajua. Kwa sababu najua ile kamati ilikuja, mimi nilikuwa sijawa DC hapa. Tena ilitumwa na mkuu wa mkoa huyu huyu aliyoko sasa. Na mapendekezo yakapelekwa naye akaandika kuja kwenye wilaya. Kwa nini hatutaki hela? Waheshimiwa madiwani, kwa nini hamtaki kukusanya? Sisi tunakusanyia hela inaingia moja. Why don't you want it? Naombeni sana sana. Naombeni sana kwa heshima zote. Kabisa, kwa heshima kubwa. Kwa jambo hili la kusaidia halmashauri hii kusanya mapato yake vizuri, yapangie matumizi, ilete maendeleo kwa wanamonduli. Naomba mtu yeyote asiturudishe nyuma. Kwa sababu ukinirudisha nyuma au ukinivuta nyuma hatutaelewana, tutagombana. Hii naomba niweke wazi kabisa, frankly, kutoka kwenye sakafu ya mwe. Haitajalisha wewe ni rafiki yangu kiasi gani. Haitajalisha wewe ni mwenyekiti wa halmashauri, wewe ni makamu mwenyekiti, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mwenyekiti wa kamati, wewe ni ndugu. Hakuna. Kwenye hili kwa kweli tafadhali, na kwa sababu na mimi napimwa, kuna barua ziko hapa. Na tunapaswa kujibu. Kwa tafadhali, mheshimiwa makamu mwenyekiti, nimeomba niliseme hili jamani, ili tuende vizuri. Kwa sababu watu wengine wanaona unaanza kufanya, wanaanza kutafutia kutengenezea ajali. Mimi nitengenezeni ajali yote mnaotaka. Yote ile, hakuna ajali ambayo sijawahi kukutana nayo. Nimeshavuliwa hadi ubunge. Nani amewahi kuvuliwa ubunge hapa kati yenu? Nimeshakutana na ajali na matisho ya kila aina. Nimeshapigwa hadi risasi nyumbani kwangu, mnajua, na mbwa akaachwa amekufa hapa na mpaka leo niko na dunda. Nishaangusha mpaka na helicopter, nishaangusha kutoka angani kuja chini. Na bado nipo, si mnaniona? Bwana muone. Na mnajua, yes, exact. Na bado sijawahi kurudi juu. Acha niwaambie ukweli, si mnajua kwani hamjui? Kwa kwenye hili waheshimiwa, naombeni sana kweli. Wengine huko walivyoona sana anaanza kubana bana mrija, anaanza kusema kwamba DC akai wilayani, DC kila siku yuko Meru anatafuta ubunge. Kwa ubunge nishapataga siku nyingi nikiwa mtoto. Kwa kama ni ajali unataka kutengeneza, tengeneza whatever you want to say, say it. Lakini on this particular matter, mimi pamoja na wenzangu hatutarudi nyuma. You can go anywhere you want. Enda popote. Aseme popote, lakini ila mapato hakuna, kwa sababu hizo hela siweki mfukoni kwangu, zinaingia kwenu. Kwanza kutafuta hela zinanigharimu mimi, sangine naingia hata mfukoni mwangu kupata hizo hela. Kwa sababu kuna saa mtu unaenda huko unashinda njaa, kuna saa unaenda unafanyaje, kuna saa inabidi wataalamu wape motisha, watie moyo, wafanyaje, ununue na lunch, ufanye, unatoa mfukoni kwako hela ili halmashauri isonge nini? Ni kwa nia njema tu waheshimiwa. Nielewe, ni kwa nia njema ya kusogeza gurudumu la maendeleo mbele.